Mtandao na vyombo vyote vya habari. Mungu mwema, asante kwa kibali chako. Ninaomba kulala kwa mtu wako na mtoto wako Grace kuwe faida kwa wengi kufunguliwa na kukujua wewe zaidi. Msiba wake ukahubiri habari zako, ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza na unayesimamia maisha ya mwanadamu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neno lako, naomba ukalibariki. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Naomba tukae. Tukae. Amen. Haleluya. Kwanza kabisa kwa heshima na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya dada yetu, ndugu yetu, rafiki katika kila eneo, kwamba amelala hapa na leo ni sherehe yake ya mwisho. Naomba kila mmoja umpigie Mungu makofi kwa ajili ya maisha yake yote yaliyokuwepo duniani. Ni huzuni kwa sababu hatutamuona, lakini yeye mwenyewe ungejaliwa kumuona, hana huzuni tulionayo, ana furaha ya kuyashinda maisha ya ulimwengu huu. Niseme Mungu awatie nguvu watoto wa dada yetu, Mungu awape neema. Maisha bado yanaendelea na Mungu atasimama na nyinyi. Mungu atasimama na familia yenu. Ndugu na jamaa, nitoe pole, Mungu atie nguvu. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa dini. Naibu Mufti, Mungu akubariki. Nashukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa kisiasa na viongozi wa kiserikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na Mungu akubariki, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Mungu akubariki. Mkuu wa Wilaya wa Temeke, Mungu akubariki. Niseme wote ambao ni wahusika katika msiba huu na wale waliojiunga hata kwenye vyombo vya habari, Mungu akubariki. Kuja au kujiunga kwa ajili ya ndugu yako uliyekuwa unamfahamu, unamjua, ni jambo la baraka sana. Mwanadamu ana sherehe tatu duniani. Sherehe ya kwanza ni ya kuzaliwa, na huwezi kukwepa. Mwanadamu yoyote lazima azaliwe, hauwezi kutokea tu. Na hii sherehe ya kuzaliwa, wengine inakuwa ni sherehe kubwa, na wengine anazaliwa tu mahali ambapo hapajulikani, lakini mwisho wake, au mwanadamu yoyote, hatuangalii kuzaliwa kwake, tunaangalia mwisho wake anamaliza vipi. Kuzaliwa, kila mtu anazaliwa. Kuoa au kuolewa, unaweza ukaikwepa hiyo sherehe kama ukitaka, lakini kufa ni ngumu sana kukwepa. Kila mwanadamu ambaye anaishi duniani lazima ataonja mauti na lazima aondoke duniani, na hili tunapaswa kukubali. Tuwe sisi ni rafiki, ni ndugu, ni watoto, ni wachungaji. Maana mwingine hata akashangaa kwa nini bulldozer yuko hapa. Huyu aliyelala hapa ni mmoja wa watu ambao nimewachunga na alijiunganisha vizuri na madhabahu ya Mungu katika siku zake za uhai. Dada Grace, jisahau ukiwa duniani una mafanikio kidogo, umejulikana kidogo kama dada yetu, kwa sehemu kubwa kila mtu anaweza kawa na ubinadamu wa kujisahau, lakini Grace hakujisahau kutengeneza mtandao wake wa kiroho. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya Grace. Mimi ninajua katika mambo ya kiroho Grace alijitoa namna gani. Grace alikuwa anafuatilia Ibada kwa namna gani? Grace alikuwa akikosa ibada anasikia amekosa kitu, lazima atawasiliana na mimi, lazima atatuma hata ujumbe kwamba niko pamoja na wewe baba, nimepitia changamoto fulani, lakini Jumapili nitakuwepo. Huyu ni mtu ambaye alitengeneza maisha yake na mtandao wa kimwili na alitengeneza maisha yake na mtandao wa kiroho. Maana yake kimwili ana watu, ndio maana tuko hapa, lakini kiroho alikuwa na watu, ndio maana tuko hapa. Kazi ya Grace imekwisha. Tunapokuwa hapa hatuji kwa ajili ya Grace tu. Tunapokuwa hapa tunakuja kujifunza nini ufanye unapokuwa duniani, nini utengeneze unapokuwa duniani, kwa sababu kila binadamu lazima ujue kuna siku na wewe utalala, tutakuwa kama hivi tunakuaga. Usipojua hayo, wewe bado hujawa vizuri katika ufahamu wako. Lakini kama una ufahamu vizuri, lazima ujue kuna siku utaondoka, na ukijua kuna siku utaondoka, utatengeneza mahusiano na watu vizuri, na utatengeneza mahusiano ya kiroho vizuri. Na nataka niwaambie, kama ni Grace alijua mahali pa kutengeneza uhusiano wako kiroho, kwa sababu kiroho unaweza kutengeneza uhusiano kwa jinsi unavyojua. Kiroho kuna viongozi wa kiroho aina mbili. Kuna viongozi wa kiroho wa upande wa Mungu na kuna viongozi wa kiroho wa upande wa giza. Tunaposema leo mchungaji, tunaposema leo viongozi wa dini mbalimbali, tunazungumzia viongozi wa roho katika eneo la nuru au ulimwengu wa nuru. Tunaposema mganga wa kienyeji, tunaposema mchawi, tunazungumzia viongozi wa kiroho katika upande wa giza. Mganga wa kienyeji naye ni kiongozi wa kiroho, lakini kwenye giza. Mtumishi wa Mungu ni kiongozi wa kiroho kwenye upande wa nuru. Lazima ujue unatengeneza mtandao wako wa kiroho kwenye upande wa giza au kwenye upande wa nuru. Na ndio maana mtu yoyote anayelala mauti lazima tujue hili, na maandiko yako wazi kwamba siku moja utaondoka. Maandiko yanatuambia kwa habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri sana duniani, alikuwa amejulikana duniani, na hii inatufundisha kitu kizuri sana. Yesu akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa anaishi maisha ya anasa. Sasa sisemi kwamba ukiwa tajiri wewe unaenda motoni, hapana. Hii tutaelewa katika maandiko. Biblia inasema alikuwa tajiri sana duniani, lakini maskini mmoja anaitwa Lazaro alikuwa anakaa mlangoni pa huyu tajiri. Alikuwa anakula makombo yanayotupwa, mbwa anatupiwa na yeye anakula. Na huyu anaitwa maskini Lazaro. Umaskini sio sifa nzuri, umaskini sio sifa njema, na umaskini haina maana ukiwa maskini ndio sifa ya kwenda mbinguni au sifa ya kwenda kwenye nuru. Hili ni somo ambalo nataka ulielewe katika upande wa binadamu anapoondoka duniani. Tusipojifunza haya katika siku ya msiba na siku ya kumwaga mpendwa aliyemtegemea Mungu, tutakuwa tumekosea. Lazima tujifunze haya, na unapomlaza mtumishi wa Mungu huyu, kila mmoja uondoke na somo la maisha. Maandiko yanasema huyu tajiri